Karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo. Siku zote wanasema ndege wafananao huruka pamoja, nami niko naye Yulia mwana Simba huyu, kupiga naye story mbili tatu. Ni mnyama kweli kweli. Inapokuwa Simba naye basi hakika hapotezi muda wake, basi anahakikisha kwamba yuko pale ambapo Simba ipo. Lakini nikwambie tu tuko hapa Keylight Sports Collection Mwenge jijini Dar es Salaam, sehemu ambayo ukiwa unahitaji vifaa kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya mazoezi, basi fika hapa, kuna vifaa bora kweli kweli kuhakikisha kwamba mazoezi yako yanakwenda bora. Niko naye Yulia Bystrokova. Ni Mtanzania kwa sasa hivi, naweza kusema hivyo, ni Mtanzania lakini ni Mrusi pia. Yulia, mambo?
Poa, Niko poa sana kabisa.
Uko poa? Sana kabisa. Eh?
Sijui wewe uko poa?
Niko poa.
Safi sana.
Unajisikiaje kwa Dar es Salaam?
Uf, mimi kama mimi napenda Dar es Salaam kwa sababu nilikaa Zanzibar kama miaka 4. So sasa hivi napenda Dar es Salaam bora zaidi kwa sababu ni mjini kubwa, mji kubwa, mji kubwa.
Mji mkubwa. Yeah. Yes.
Kwa ajili ya mazingira, kwa ajili ya biashara ni nzuri zaidi.
Ni nzuri zaidi. Yes, watu wanakufahamu Yulia kama sasa hivi ni mwigizaji, yes of course, lakini pia ni shabiki wa Simba, si ndio?
Ndio.
Lakini just a bit your historical background. Who is Yulia? Yulia ni nani?
That's a very good question. That's a very beautiful question, I would say. Mimi ni Mrusi, as you said. Lakini kama historia, I was born in Siberia.
Siberia.
Yes, Siberia ni sehemu kwa baridi.
Yeah.
Baridi zaidi on entire planet. Lakini elimu yangu I got in Moscow. So I studied economics. I prepared for your interview.
Okay.
Ninayo a little bit of some things that can help me to answer.
Yes.
So uchumi.
Uchumi.
I studied uchumi, which is economics.
Yes.
Ndio. Ndio na bado I visited nchi wengi wengi mbali mbali wengi wengi.
Mbalimbali. Yes.
So at some point I wanted nilikaa Zanzibar.
Umekaa Zanzibar.
Ndio, and I moved to Zanzibar.
Yes. And ni kwa muda gani sasa upo Tanzania?
Nipo Tanzania kama miaka 4. Ndio, Zanzibar miaka 3.5 na almost 4. Na sasa I'm moving to Dar es Salaam.
Uko Dar es Salaam.
Ndio.
Unaenjoy Dar es Salaam?
Sana, sana, sana.
Sana, sana. Kiswahili umejulia wapi Yulia?
Zanzibar.
Umekuwa mtaalamu.
Kweli, mimi Mzanzibari sasa.
Yes.
That's why I like saying inshallah, alhamdulillah.
Inshallah. Alhamdulillah.
Ndio.
Eh? Na kwa muda ambao umekaa Tanzania, umesema miaka 4. Yes. Unaonaje Tanzania? How do you describe that?
Nafikiri watu wa Tanzania are the best people on entire planet because watu wa Tanzania are very kind, are very sincere. They have very beautiful heart. Napenda watu, right? How you say people, people of Tanzania.
Yes. Watu.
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 Yes. Tuachane na hayo Yulia. Mimi najua wewe ni mwana Simba. Lakini kila kitu kina historia yake, kinavyoanza, how it started. Yes. Why Simba?
Ni kweli.
Ilikuwaje kuwaje? Did you know about Simba?
That's a good question. So, unajua kwenye Urusi tunayo timu wengi sana, nyingi sana.
Yes, CSKA Moscow, Dynamo Moscow, Zenit.
Ndio.
Yes.
Moscow tu anayo kama timu 5 labda. Lakini hapa Tanzania tunayo kama timu nzuri mbili tu. Sorry Azam, but tunayo mbili tu, which is Simba na Yanga. So when I came to Tanzania, kila mtu, no matter age, no matter what person is doing, it's whether Simba au Yanga.
Yes. No Yanga.
Yeah. So even the place before nimefanya kazi kwa hoteli,
Yes.
wao fanya kazi ni Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga.
Simba Yanga, Simba Yanga.
Ndio. And Ndio, nafikiri Simba ni Simba, ndio.
Ni Simba.
Na Simba ni nani? Simba ni mnyama, ndio.
Mnyama Simba.
Ndio. Na in Russia we have a saying, Simba heart, moyo kama Simba. It means that Simba is very kind, very sincere.
Kind.
He has a pride, he has a legacy.
Yes. Yes.
Nafikiri mimi ni Simba.
So now kuna hiyo pride.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa kuna vilabu vingi Tanzania. There are so many clubs in Tanzania.
Ndio.
Simba, mtani wake, Yanga, Azam. Kwa nini? Kwa nini umeamua kuichagua Simba? Why you have just selected?
I think the most important moment was during Mapinduzi Cup. Mwezi hii, January, nilienda Mapinduzi Cup Zanzibar pale, and I managed to meet Simba players, to meet the even head coach, Mr.
Yes. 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 Leaders.
Benchika. I met him like this, and nimefanya video kwa Instagram, and it became viral, very popular.
Yes.
Nafikiri anayo kama 4 million views. Yes, and since then I became
You become mnyama.
mshabiki. Yeah, I became mnyama au mzungu wa Simba, sijui.
You become mnyama. Mzungu wa Simba. Are you proud of being Simba support or fans?
Of course.
Why?
Kwa sababu being Simba supporter gave me a lot of opportunities. Even some people sasa hivi anajua mimi kama Sara kwa ajili ya Mawio, that is the series on Azam TV.
Ndio. Yes.
And shukran sana kwa Simba kwa sababu my producer Gabo Zigamba ni Simba fan.
Simba and he
So nafikiri during Mapinduzi Cup he saw me give an interview and he invited me to play in Mawio.
as a character.
Ndio.
Sara, mke wa Alawi.
Ndio. Mke wa Alawi, ni mimi.
Your best and worst memory since you became Simba supporter.
No, there is no worst memory.
Worst.
Nafikiri there is no worst memory.
Ni kukumbusha kitu.
No, nafikiri, sorry, but I will start with the, let me start with the best, ndio.
Yes.
The best was kama nimesalimia player wa Simba, nimefanya video na kila player salimia. This was during Mapinduzi Cup. So this is a ni good memory.
Yes. Best. Yes.
Lakini kama sio nzuri,
Come on.
ni Simba Yanga game.
Simba and Yanga game.
Ndio.
Yes.
Simba Yanga games kwa sababu kila Simba Yanga game tension kubwa, pressure kubwa, kidogo hatari, unajua.
Yes. Hatari.
Ndio.
Ah. About Mapinduzi, kuhusu Mapinduzi.
Yes.
Uliniambia ulilia.
We lost.
Yeah. Ulilia sana.
Sana. Sana.
Hiyo haikuwa worst memory kwako?
Ndio.
Okay, Yulia, nataka kufahamu kutoka kwako.
Sawa.
Msimu uliopita, last season, Simba haikuwa vizuri sana.
Ndio.
Wasn't good performance wise.
Ndio, ndio, ndio.
Yes, and this season has been doing great.
Ndio.
Uliitazama Simba msimu uliopita, umeitazama Simba msimu huu. Kipi kinakuvutia msimu huu unapoitazama Simba?
Please help me with English.
What has been impressing you when you watch Simba game this season? Yes.
Help me. I don't know that.
Oh, Yulia, what has been impressing you this season when you watch Simba game?
Ah, ndio, ndio. Ndio, ndio. Nafikiri winning. I'm very happy that we are finally winning. Kwa sababu sasa hivi ni team strong, nguvu moja, anayo kama kupiga kazi, kupiga mpira.
Ndio. Mpira.
I'm very happy we are winning. Mimi kama mimi support Simba no matter what, bila game, even season, previous season iliyopita, mimi ni mshabiki, sasa hivi mimi ni mshabiki wa Simba.
Yes. Yeah.
Lakini kwa sasa ni nzuri zaidi.
Nzuri zaidi.
Ndio.
Mchezaji gani anakuvutia ndani ya kikosi?
Tshabalala ni player the most best.
Tshabalala.
Ndio.
Why Tshabalala and not others?
Nafikiri anayo experience kubwa na pia yeye ni anafanya kazi kwa Taifa Stars.
Kwa Taifa Stars.
Ndio. So Tshabalala anajua.
Unaisupport Taifa Stars?
Ndio, of course, mimi ni Mtanzania sasa.
Sure.
Inshallah.
And matarajio yako kwa Simba, your expectation to Simba this season?
To win, to win, to win.
To win?
Each and every game, each and every cup, everything to win.
Linawezekana? Is it possible?
Of course, nafikiri.
Unafikiri why?
Kwa sababu players ni nzuri, technical team ni nzuri.